Mara ya mwisho nilikuja miezi 6 iliyopita, nilitembelea mradi huu ujenzi wa stendi kuu ya mabasi katika eneo la Mbezi Luis. Kuna mabadiliko, nimeona kuna mabadiliko. Wakati ule ilikuwa bado kazi iko chini sana, lakini naona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo nipongeze sana halmashauri ya jiji na wadau wengine kwa kusimamia mradi huu, lakini bado kuna kazi nyingi za kukamilisha katika majengo mbalimbali. Kwa hiyo ninachoweza kuelekeza, nielekeze kwamba tuongeze kasi, mkandarasi aongeze kasi sana katika utekelezaji wa mradi huu ili uweze kukamilika mwezi wa 10, angalau mabasi yaweze kuhama kutoka kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo yaweze kuhamia katika kituo hiki kikuu cha mabasi, kituo cha mabasi cha Mbezi Luis. Na hasa hii ni muhimu kwa sababu kule Ubungo tunahitaji eneo lile kwa ajili ya ujenzi wa karakana kuu kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka kwa maana ya BRT awamu ya kwanza. Hakuna nani. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza tu kwamba tuongeze kasi ili kufikia katikati ya mwezi Oktoba 2020 mabasi yote kutoka kwenye kituo kikuu cha Ubungo yawe yamehamia hapa. Mkandarasi yule anayejenga interchange ya Ubungo anasubiri eneo lile kwa ajili ya kuanza kujenga, nadhani unalifahamu hilo. Kwa hiyo hata hiyo mwezi wa 10 tunazungumza hapa sasa, tushaahidi mwezi wa 7 tungeweza kukabidhi. Sasa kwa vile kituo hakijakamilika, kwa maana kituo hiki cha kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis tukamilishe angalau ndani ya hiyo miezi miwili, anaweza akaanza eneo hilo alilokwisha kabidhiwa kule, kwa maana mkandarasi wa interchange ya Ubungo anaweza akaanza kutumia eneo alilokwisha kabidhiwa wakati anasubiri miezi miwili akabidhiwe eneo lote la kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu sana. Lakini umuhimu mwingine ni kama kituo hiki kianze kutumika, kwa sababu ni fedha nyingi sana ambazo zitatumika, ambazo kama tulivyoambia shilingi bilioni 50.94, lakini nafurahi kwamba kutakuwa na bakaa ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuongeza majengo mengine na huduma nyingine katika kituo hiki. Mradi kama huu ambao tunaita miradi ya kimkakati ni muhimu sana, kwanza katika kuboresha miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kuongeza kutakuwa na ajira kubwa sana ambayo itapatikana, hamjaniambia ni kiasi gani. Kutakuwa na ajira ambayo itazalishwa kwa watu watakaotoa huduma kwa mabasi, lakini kutakuwa na maduka hapa na huduma za kibenki na hata mamalishe na machinga kwa wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo naamini mtakuwa mmetenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wale ambao wanapewa vitambulisho ambavyo wanalipiwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hatutarajii kwamba wamachinga watapungukiwa katika, watakuwa na eneo lao. Kwa hiyo ajira ni kitu cha muhimu sana ambao kitazalishwa. Ajira, uchumi, ajira kiasi gani kitazalishwa hapa? 10,000 ni ajira nyingi na ambazo sio za moja kwa moja, watu wa huduma, kuna suppliers, kuna watu gani.
Hao ni wengi Mheshimiwa, tunafikiria tutakapokwenda mpaka awamu ya tatu basi tuweze kuwa na ajira za moja kwa moja mpaka 30,000 kama tukienda mpaka awamu ya, maanake kutakuwa mpaka na regulation.
Hiki ni kwanza kuboresha miundombinu ya mabasi na wateja wengine katika jiji la Dar es Salaam, lakini ajira. Lakini kikubwa zaidi amesema mkurugenzi pia, cha muhimu ni kuongeza mapato ya ndani ya jiji shilingi bilioni 7.2 kwa kuanzia, na kwa haraka haraka utaona mapato yatakuwa makubwa zaidi hata bilioni 10 kadri tunavyoenda. Kwa hiyo itaweza kuongeza sana mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji na hivyo kuiwezesha kujitegemea. Hatutarajii baada ya kituo hiki kabisa kuanza kutoa huduma tena halmashauri ya jiji kuombaomba tena fedha kutoka kwenye serikali kuu. Zingine ambazo zinatekeleza miradi ya kimkakati kuhakikisha kwamba inasimamia miradi hiyo ili iweze kukamilika na kuleta ajira, lakini kuboresha miundombinu katika maeneo yao, lakini pia kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri husika ili ziweze kujitegemea kimapato. Kwa hiyo la muhimu kabisa ambalo tunatakiwa tufanye kazi ndani ya miezi miwili, ikiwa mwezi mmoja nitafurahi zaidi, Lakini ndani ya miezi miwili, kwa maana kufikia katikati ya Oktoba 2020, kituo hiki kiwe kimekamilika na mabasi yahame kutoka kwenye stendi kuu ya mabasi ya Ubungo kuja hapa kwenye stendi kuu ya mabasi hapa Mbezi Luis, kwa sababu eneo lile la Ubungo tunalihitaji sana kwa ajili ya kuanza kujenga karakana kuu ya mabasi kwa ajili ya mabasi ya eneo haraka hasa kwenye BRT kwenye awamu ya kwanza kwenye barabara ya Morogoro na barabara zingine. Asanteni sana, niwatakie.